KTN News.
Iteso wametoa ushauri kwa vijana kuendelea kuzingatia mila zao kama njia moja ya kufanikisha mienendo bora katika jamii ili kuwasaidia kuishi wakiwa na maadili mema. Wakizungumza katika kijiji cha Kodedema, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa sherehe ya utamaduni wa Iteso ya kuwakaribisha nyumbani, wazee hao walisema kupotoka kwa nidhamu katika jamii kumesababishwa na hatua ya vijana wengi kupuuza mila na mienendo ya jamii.
Na kweli kuna wazazi wengine hawezi kukaa na mtoto hata saa moja, lakini tunaomba hasa kama mimi tuanze kuona jinsi tunaelekesha maboma zetu na watoto wetu.
Baraka ile tunayo siku zote ni ya baba na mama ya kijana ambao wanaishi kwa compound moja, lakini wanapomleta mama mkwe, mama wa mke wako pia katika boma, hizi baraka mbili zinakutana na wewe utakuja kupata baraka pande zote mbili.
Wazazi ambao wanapuuza hii jukumu ni wale wazazi ambao wamepotoka, wanafuata mambo ya western culture ambayo hawasaidii, inakuja kwa wao, wanafanya mambo yao ambayo haambatani na jamii yetu ya Kiteso.
Wazazi wengi wamependa kutamka neno la laana kwa watoto yao, ambapo pia laana yako itawapata watoto na jamii yako itaangamia. Kwa hivyo ninahimiza wazee kuanzia leo, baada ya wewe kugawia mtoto mali yenye uko nayo yenye inaonekana na macho, pia umpatie tamko la baraka katika mdomo yako.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndio inayotufungia pazia ya taarifa za mbiu ya KTN. Namuona pembeni Jeff Mogira na taarifa au makala ya Zilizala Viwanjani atuarifu na kinachojiri viwanjani. Tutakutana tena mwendo wa saa 12 kwa jukwaa la KTN na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Zubeida Kananu.